Country requires for 5 years.
Na kwingineko ni kwamba muungano wa wanafunzi wa Afrika Mashariki umetoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara kwa mara ama mara moja nchini Sudan. Wakizungumza wakati wa kikao na wanahabari hapa Nairobi, wanafunzi hao walieleza kusikitishwa na mzozo wa kibinadamu unaozidi kuongezeka nchini Sudan na kuitaka serikali ya taifa hilo kushirikiana tena na jumuiya ya kikanda kutafuta suluhu na amani ya kudumu kwenye taifa hilo. Sudan katika machafuko kwa muda wa miaka miwili iliyopita ambayo imesababisha vifo vya maelfu na mamilioni ya wengine kuyahama makazi yao.
The five a United Nations aid convoy, which had carried food, of course, humanitarian aid, comprising of 15 trucks from the World Food Program, and UNICEF was attacked near Alcoma en route to the besieged city of El Fasher in North Darfur. These assaults resulted in 5 casualties and multiple injuries. While both the ASF, the SAF, and the Rapid Support Forces have denied responsibility, the local sources and preliminary assessments suggest that possibility of an airstrike, potentially involving drone technology. This incident is not isolated, but part of a broader pattern of alleged violations by the SAF, that is Sudan Army Forces. In April 2024, the United States imposed sanctions on Sudan following determinations that SAF deployed chemical weapons. As you can see, my friends here have chemical gadgets to prevent them from being harmed by chemical gases. This is what is happening in Sudan.
Watu wawili wameaga dunia katika kijiji cha Matigari kwenye kaunti ya Laikipia.